Ubungo, wilaya mpya kabisa katika maeneo ya Temboni jijini Dar es Salaam. Tunaenda kumhoji mama aliyekuwa gwiji la sanaa ya maigizo, si mwingine bali ni Steven Kanumba. Baada ya kifo chake miaka 5 sasa inakwenda, ni nini kinafanyika, wanafanya nini, na mama iko wapi na kampuni iko wapi? Usitoke katika kipindi hiki, ni mtangazaji wako Novatus Maenja katika kipindi chako cha msanii wetu.
Ndugu mtazamaji wa Kreal Television Online, sasa tuko nyumbani kwa mama alikuwa gwiji wa sanaa ya maigizo Tanzania na duniani, marehemu Steven Kanumba. Sasa tunataka kwanza tupate historia ya mama, kwa sababu anasema yeye alikuwa ni msanii na mama yangu yeye si mchoyo wa maneno. Mama, hebu tupe kwanza historia yako, yaani uielezee kabisa, wala usiache. Kwanza jina lako ni nani?
Mimi nashukuru sana. Mi jina langu naitwa Flora au Florence Mtegoa, kwa jina maarufu wananiita Mama Kanumba. Mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Kagera tarehe 7 mwezi wa kwanza mwaka 1957. Nimezaliwa mkoa wa Kagera, nikakulia Mwanza, lakini hasa nimekulia Tabora Unyamwezini. Shule ya msingi na sekondari nimesomea Tabora. Nikiwa sekondari ndo nilianza maigizo. Lakini kama mnavyojua wakati ule unacheza maigizo wakati nyumbani vikao vinakaa, kwa nini huyu binti asiolewe? Kwa hiyo unacheza kwa kujificha, lakini nilibahatika kucheza, nilikuwa nachukua arts literature. Nimecheza kitabu novel fulani ilikuwa inaandikwa Every Man. Ah no, ule mchezo ulikuwa unaitwa Every Man. Ile novel ilikuwa inaitwa No Longer at Ease.
Ya Chinua Achebe.
Ya Chinua Achebe. Ile mchezo niliucheza vizuri sana kama mke wake Everyman. Lakini unacheza kwa woga, lakini niliucheza vizuri nikapata sifa mpaka tunzo pale. Lakini kumbe Mungu ni wa ajabu, ile mbegu iliyokuwa imepandwa ndani mwangu haikukauka. Nilivyomzaa mwanangu Steve, ile mbegu ikachipuka upya. Nilifurahi sana nilivyomwona mwanangu anaanza maigizo, japo kuwa nilikuwa mkali kidogo, lakini roho nikawa nafarijika, kumbe ile mbegu haikukauka mpaka ikachipua. Steve akawa msanii bora, star, lakini hatimaye Mungu akampenda zaidi.
Sasa mama, licha ya kucheza, lakini najua umecheza filamu hapa Tanzania. Hebu unaweza kuzitaja, unaweza kuzikumbuka?
Japo sitazikumbuka zote, lakini filamu yangu ya kwanza nilicheza kama bibi ya wale watoto wakina Jamila, wale alowaacha marehemu Steven Kanumba. Ingine nimekuja kucheza na Lulu, Mapenzi ya Mungu, ambayo imempatia tunzo Nigeria, japokuwa sikushirikishwa kwenye mapokezi kwenye mani, lakini namshukuru Mungu nilicheza vizuri na ikaleta sifa Tanzania. Na zingine nyingi nyingi nimecheza na mpaka sasa bado nacheza.
Kwa wale ambao maproducer waandika story, mama ni bado msanii anacheza. Na ananiambia ushakwenda Nigeria, Ghana ulienda?
Nilienda Nigeria. Nilienda Nigeria baada ya msiba wa mwanangu. Nikaenda Nigeria, kuna binti yangu moja tena alikuwa anataniana na kaka yake, anasema we dada yangu nakaa Canada, mwisho utaolewa na Nigeria. Baada ya msiba nikaenda Nigeria kwenye harusi ya mwanangu, nikapokelewa vizuri na wasanii walocheza na Kanumba, japo ilikuwa ni huzuni. Yaani kila wakikuona wewe Mama Kanumba nini, walikuwa na huzuni, lakini nilifika Nigeria nikawaona, nashukuru Mungu.
Sasa mama, tunaomba utupe sasa historia ya huyu aliyekuwa gwiji wa sanaa ya maigizo Tanzania, East Africa pamoja na Afrika nzima na dunia nzima.
Wow. Marehemu Steven Kanumba, japokuwa mimi kutaja marehemu kwangu inaniwia ngumu, lakini inabidi nifanye vile. Alizaliwa tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka 1984. Tumepishana siku moja tu kwenye birthday zetu. Steven Kanumba alianza sanaa ninavyokumbuka akiwa darasa la 3, anapiga ngoma za utamaduni. Unajua Wasukuma. Yaani mama Muhaya, baba Msukuma, lakini ile damu ya Kisukuma ile kingi, hata unajua Msukuma anapenda ngoma. Vikimzidia anasema nienda hata chooni nikaimbe. Basi akawa anapiga ngoma shuleni, anafanya maigizo kanisani, ndio ilikuwa basi.
Akaanza hivyo sasa, mpaka kanisani alikuwa akipiga magitaa, wale wakubwa wanamkoa, yani kanisa zima linainuka kumwangalia, ni mtoto gani bado kifupi, mtoto gani anapiga gitaa? Wanakuta ni Steven Kanumba, wanamkoa. Namwambia kwani unalipwa? Si wache. Lakini ile rohoni nasema huyu mtoto ile mbegu inaanza kuota. Basi akaanza maigizo, tuko Shinyanga, akaanza maigizo kanisani, tumetoka Shinyanga tumehamia Dar es Salaam, akaendelea na maigizo, mwisho akajiunga Kaole. Alivyojiunga Kaole, akaanza sasa tamthilia zao zinarushwa kwenye TV nini. Akikaa pale anasema mama, iko siku nitakuwa kama Bishanga au Richi Richi. Namwambia mwanangu, unaota ukiwa umekaa pale? Akasema we mama subiri. He, kumbe ndoto zake zikaja kuwa kweli. Na mimi mwenyewe nikafarijika. Lakini nikawa najiuliza, utaweza kweli masomo na sanaa? Ila Mungu ni wa ajabu. Kaenda mpaka form 6. Form 6 alipasi vizuri sana. Hata nilivyomwambia nenda chuo kikuu, akasema mama kwanza niache. Maanake alinihurumia, nilikuwa namlea peke yangu. Mtoto wangu mimi karibu wote nimelea peke yangu. Sasa akasema mama niache, kwa vile sanaa naipenda. Sio kusema nasukumwa, naipenda, niache. Nitafanya vizuri, nitasoma baadaye. Nikamwacha, na kweli amefanya vizuri mpaka hapo alipofikia, Mungu akamchukua.
Kreal Online TV ni TV mtandaoni inayokupa fursa wewe ya kupata habari za kitaifa, kimataifa, habari za biashara pamoja na burudani. Pia Kreal Online TV inakupa fursa kabambe na ofa maalum ya punguzo la bei kwa kutangaza biashara yako moja kwa moja ili kuweza kufika wasikofika wengine. Karibu utangaze na Kreal Online TV ili uweze kupata fursa ya kutanua biashara yako. Vile vile unaweza kuendelea kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter kwa kuandika Kreal Online TV au tupigie kwa simu namba 0713740413 na 0755889166. Kreal Online TV ndiyo habari yao. Simply the best.
Sasa mama, naona kuna hiki kitabu. Kunaomba kidogo, ukinyanyua kidogo hiki kitabu. Hiki kitabu ni nini? Yani sasa hivi hitimisho wake imefikaje? Maana naona kilikuja tukafanya uzinduzi. Je, kina mafanikio kimepata? Bado unacho na bado unauza au imekuwaje?
Hiki kitabu kilizinduliwa, lakini hakikufanya vizuri sana. Labda kwa vile watu hawakujua au hawakufanya nini, lakini sasa kwa mara nyingine tena naomba mkipokee kitabu hiki ili muweze kunisaidia mimi niweze kufanya kumbukumbu za miaka 5 ya Kanumba. Tafadhalini sana. Hiki kitabu kinaelezea maisha yake yote aliyopitia. Nikianza kuyaelezea ni marefu, lakini ukichukua hiki kitabu utaweza kujua historia yake ya maisha ya Kanumba. Kwa hiyo naomba mnipokee, naomba mkinunue.
Kitabu hiki kimeandikwa historia ya Kanumba. Ni historia ya kweli, haina ubabaishaji. Basi kama utataka kupata story nzuri ya Kanumba, soma hiki kitabu, nunua. Bei yake ni ndogo tu, 10,000.
10,000.
10,000 tu. Hata ukiona watu wa Kreal watakwambia, watakupa hiki kitabu. Baada ya kifo cha Kanumba sasa ni miaka 5. Mama, wasanii wanakuchukuliaje? Makampuni ambayo yalifanya kazi na Kanumba yanakuchukuliaje? Upande wa serikali unakuchukuliaje? Najua ni maswali magumu, lakini naomba ufunguke kwa sababu hii ndio nafasi yako. Karibu.
Kiukweli sina msaada wowote wa wasanii. Hata pale nilipoitisha uzinduzi wa kitabu cha Kanumba hawakuhudhuria wasanii. Mashirika alofanya kazi Kanumba sina msaada nayo. Sasa naiomba serikali, wizara husika, Mheshimiwa Rais, Kanumba alikuwa mtu aliye, nafikiri mimi naweza kusema aliyekuwa wa kwanza kuitangaza sanaa ya filamu ndani na nje ya Tanzania. Sasa hivi tunaona matunda. Juzi juzi hapa na mpaka sasa tuko naye Mike Star wa Nigeria. Yote hayo ni matunda ya Kanumba, la Mseno, sijui akina nani, yote ni matunda ya Kanumba, lakini sina msaada wa aina yeyote ninaosaidiwa. Nikienda hapa napigwa teke hapa, nikienda hapa napigwa teke hapa. Sasa naomba wizara husika, Mheshimiwa Nape Nnauye, rais wangu Mheshimiwa Magufuli, naomba mnisaidie, hasa ninapoenda kutimiza miaka 5 ya kuhitimisha kumbukumbu ya msiba wa mwanangu. Naomba msaada wenu. Tusimjali mtu anapokuwa hai, hata pale anapokufa. Naomba tumkumbuke kwa mema aliyoyatenda, mabaya tuyasahau, mazuri tuyakumbuke. Naomba mashabiki, naomba wapendwa, naomba wote, kama ninavyorudia tena, waziri mwenye wizara husika Mheshimiwa Nape, rais wangu Mheshimiwa Magufuli, naomba mnisaidie kwa hili nalileta mbele yenu kwa ajili ya kumbukumbu ya miaka 5 ya Kanumba. Naomba tumkumbuke kwa mema, tusahau mabaya. Mungu aiweke mahali pema peponi roho ya Steven Kanumba.
Ndugu watazamaji wa Kreal TV Online, umesikia mama amezungumza, wadau, serikali. Sasa hivi najua waziri mwenye zamana ndugu yangu Nape Nnauye, mbunge wa Mtama, najua mambo yako yako safi, upendi ubabaishaji wala nini. Najua mama umesikia kilio chako. Rais wetu John Pombe Magufuli, mama nataka msaada wako. Na vile vile bila kusahau kuna mheshimiwa mmoja mstaafu alikuwa karibu sana na Kanumba, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Najua sasa hivi una taasisi. Huyu mama sikiliza kilio chako. Hii ni miaka 5 toka gwiji wa sanaa za maigizo nchini Marehemu Steven Kanumba kufariki. Ni nini mwaka huu tunataka tufanye? Tunaomba wasanii tushirikiane, wadau tulikuwa karibu wote na Kanumba, tuhakikishe mwaka huu tunafanikisha. Usikose kuangalia kipindi cha msanii wako Kreal Online kila siku